Imeweka wazi sana leo namna gani kila mtu anatakiwa azingatie yale anayoyatenda, kwa sababu matendo unayoyafanya ndio hayo hayo ambayo tunayoyategemea siku ya Kiyama yatunyanyue. Tukishuka manake hayo ndio yaliyotushusha, tukinyanyuka manake hayo ndiyo yaliyotunyanyua. Sasa nani ambaye anakusudia maisha yake aliyoishi duniani miaka 30, 40, 50 yawe bure? Ni nani huyo? Hakuna. Kila mmoja akiomba pepo anaomba Firdausil A'la. Kwa nini Firdausil A'la? Kwa sababu anajua kwamba ndiyo pepo yenye thamani kwa watu wenye heshima. Sasa kama ndio pepo yenye thamani, haipatikani kwa kusema tu kwamba Mwenyezi Mungu nipe Firdausil A'la, haipatikani hivyo, bali Mwenyezi Mungu nipe Firdausil A'la kwa matendo. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu anatazama ni nani wenu mzuri wa kufanya, hatazami nani wenu mzuri wa sura, nani wenu mzuri wa mwili. Mmoja katika mabwana alisema, ya khadima aljismi kam tas'a li khidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusran inhad ila ruhi wastakmil fadailaha innaka bilruhi la biljismi insanu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kabla mjaendelea hapo, kwanza niwatangazie mwaliko wa maulidi. Ndugu zetu vijana wa Dambwe wanatualika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayokuwa siku ya Jumapili tarehe 17. Kwa maana leo tarehe 15, kesho 16 Jumamosi, Jumapili tarehe 17, mtaa wa Muheza na Pemba Kipande kama sijakosea. Tunaalikwa mbele ya msikiti wa Madina hapa. Sote kwa upamoja wetu baada ya isha tunaomba kuhudhuria. Kwa hiyo bwana anasema, ya khadim aljism, ewe mtu ambaye kila kukicha unakwenda mbio kwa sababu ya kuhangaikia mwili wako, na ndio maisha yetu yote humu ndani. Unadamka nyumbani kwako wewe alfajiri unasali barabarani, ama alfajiri unasali mbio mbio bila ya utulivu kwa idaladala ili uwahi Kariakoo. Unachokiwa hii ni nini? Sio kuwahi kuja kufagia msikiti, sio kuwahi kuja kusaidia mayatima, sio kuwahi kuja kuwasaidia vipofu wamevukaje barabara, sio kuwahi kuja kuwasaidia wajane, la hasha wakalla, ni kuwahi kuyajenga maisha yako. Na akija mtu kuomba katika watu zako ambaye unamuona ni mvivu, unampana maneno magumu magumu, hauwezi kupata kwa staili ya maisha uliokuwa nayo. Mtoto wa kiume unalala mpaka saa 3, kwa sababu sisi mabwenge tunaamka alfajiri. Ndio maneno yako na wajibu watu. Wewe kila kukicha mimi natoka, wewe unakoroma tu. Unataka mimi nikipata nije nikupe wewe mjini hapa, mengine malizieni wenyewe. Hauwezi kufanikiwa kwa staili uliyokuwa nayo, unampa na maneno magumu magumu. Sasa hizo haraka wewe sasa kutoa mapema ni nini unachokitafuta? Unakuja kuhangaikia mwili wako tu. Kamtasaa li khidmatihi. Huyu bwana anauliza, hivi ni mara ngapi utazidi kwenda mbio kwa kuhangaikia mwili wako, kwa kuutumikia mwili wako? Kwa sababu unakuja kutafuta hela kwa ajili ya kujenga nyumba. Unajenga nyumba kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya mwili wako ulale. Unakuja kuhangaika upate pesa kwa ajili ya kula vizuri. Unakula vizuri kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwili wako. Unakuja kutafuta pesa ili uvae vizuri. Unavaa vizuri kwa ajili ya kuustiri mwili wa nani? Ni mwili wako. Kila siku unabadilisha manukato. Leo umechukua Asmahani, kesho umechukua sijui Raihani, kesho kutwa sijui umechukua uturi gani, kesho kutwa sijui Gift Franza. Kila siku unabadilisha mafuta wewe. Ukifika muda wa kujiandaa kutoka, dakika unazotumia katika ile dressing table kujitia manukato mbalimbali tofauti hata dakika unazotumia katika swala yako. Alfajiri umeswali dakika 3, dakika 13 umekoga, dakika 20 umetumia katika dressing table. Hapo kuna dakika 10 ulizitumia kwa ajili ya kunyosha nguo yako jana usiku au kuchagua. Na bahati iliyoje ya vijana wa sasa ama watu wa sasa wengi, wakirudi nyumbani kwake usiku, kabla ya chochote anaanza kuangalia kesho atavaa nini. Yaani kuna maisha fulani ambayo yalikuwa ni maisha ya watoto wa kike na maisha ya kina mama, leo yamekuwa ndio maisha ya fashion kwa watu wote.
Umeelewa sio? Akirudi nyumbani mtoto wa kiume anaanza kuangalia kesho nitavaa nini. Anafungua kwenye kabati kama kuna nini, chupa, mnaita chupa zile moja mnaziita chupa, si ndio? Kama kuna chupa ya blue sijui nyeusi ya kijivu, anaangalia na kumechisha na mechisha, hii inaendana na tisheti ipi? Akishamaliza kaziweka sawa, kaziweka pembeni, na huko anapiga piga na mbuzi wake, anakwenda kwenye viatu, kesho ninavaa viatu gani? Kashaviweka pale, ameviandaa tayari, na mengineyo siri yake anayoandaa. Akitoka hapo sasa ndo anakwenda kukoga. Baada ya hapo anatafuta chakula ale, kisha akae kwenye remote na TV aangalie tamthilia zake, kisha alale. Lakini analala ilhali na uhakika kesho kashachagua nguo za kuvaa. Lakini hakuna anayerudi nyumbani eti kabla ya kulala, kabla ya kufanya chochote, akajiuliza kwanza, hivi leo katika swala tano nimeswali zote? Hakuna. Hivi leo katika yale mambo ninayotakiwa kuyafanya nimetoa sadaka? Hakuna. Leo nimemtembelea mgonjwa yoyote? Hakuna. Lakini kila mmoja anatazama dunia na mwili wake. Sasa huyu bwana ndo anasema ya khadima aljismi, ewe mtumishi wa kiwiliwili chako. Manake mbio zote unazozifanya ni kuhangaikia mwili wako, wala umhangaikie mtu mwingine yoyote. Kam tas'a li khidmatihi, hivi mara ngapi utahangaika kuhangaikia mwili wako? Atatlubu ribha fima fihi khusranu, unatafuta faida kwa kitu ambacho hitimisho lake ni hasara. Unauhangaikia mwili ambao mwisho wake ukifa hakuna mwenye thamani nao. Leo ukiingia kila mmoja, bwana mkubwa, wewe ndio mwamba, wewe ndio kila kitu, karibu bwana, makamu ni yako, daraja ni yako, hakifanyiki chochote bila ya wewe. Kesho ukifa hakuna atakayesema nayo zaidi, watahimizana tuwaisheni kuzika, tuna mambo yetu bwana. Juzi amekufa watu wawili kwa siku moja, na wafahamu mimi kama sio watatu. Wa kwanza amekufa alfajiri, tena amefanya mambo yake anayofanyaga ratiba zake za usiku kama kawaida, anawaaga wenzie karibu na alfajiri, mambo yake anakwenda kupumzika. Alipokwenda kulala ndiyo qala, taarifa zikatoka amefariki. Haraka haraka, mambo mepesi siku hizi. Amekufa alfajiri saa 3, matangazo yanatoka fulani amefariki, maziko saa 10. Zamani ilikuwa ukifa wewe alfajiri watu wanajua kwamba ingoma tunazika kesho hii, lakini siku hizi kufa saa 7 watu wanaweza kukuzika magharibi. Nini? Kwamba Mwenyezi Mungu anasema thumma amatahu fa aqbara, ukifa mtu anatakiwa kucheleweshwa bwana, tumwaishe. Tunamwaisha kwa sababu kasema au tunamwaisha tutaka kukaa na mzoga? Kwa hiyo amekufa asubuhi, wakasema nazikwa saa 10. Mara zinakuja taarifa na mwingine naye amekufa, na wote ni vijana maarufu wa mjini. Yule mmoja wa kuzikwa saa 10, moja kwa moja familia ikasema na jamaa, basi bora tumzike saa 9 ili yule mwingine wa saa 10 mambo yasiingiliane. Kwa mmoja akazikwa Magomeni saa 9. Baada ya kuzika saa 9 watu wakawahi Kariakoo kwenda kumzika mwingine Kisutu. Unadhani hawa wazikaji wa Magomeni hawa walizika kwa utulivu? Sio kwa kuharakishana, tuwai wai bwana, fanya fanya haraka, tuwai Kariakoo na huko pia na yanatusubiri sisi yote hayo mawili. Ndio wanadamu na ndio mwili unaohangaikia, ndio huo mwili ambao leo wewe mwenyewe ukitaka kwenda kukoga na uandalia maji na kuwekea karafuu na asmini na kila kitu. Mwili ambao leo ukitaka kukoga unachagua maji ya moto au ya baridi, lakini kesho na kesho kutwa ukishakata, wale watakaokuja kukuosha wamekuwekea manukato makubwa, ndio hiyo karafuu sio wameweka mle, inanuka kweli kweli, itawekwa hapa. Wewe mwenyewe ukiwa mzima upaki, wewe mwenyewe mzima tukuletee sasa hivi bwana, hii pakaa ndio ya manukato yako pia hupakai, lakini ukishakufa ndio inapuliziwa ile kwenye sanda. Baada ya hapo ushakoshwa, inaletwa ndani, unavikwa mle, unabirikitwa, unafungwa ufungwa pipi juu na chini katikati, usije kukimbia. Watu wanakuweka kwenye jeneza, njoo msikitini tukuswalie. Na wakija kukuswalia sio waombe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Maneno yenyewe pia wanasema ndio hayo, hawana uhakika wapo unapokwenda kwa maisha uliyoishi. Allahumma in kana muhsinan fazidi fi hasanat, e Mungu ikiwa mwema, ikiwa ni mwema, maanake hatujui, wewe ndio unayejua.
Kwa in kana muhsinan fazidi fi hasanati, ikiwa ni mwema Mungu tunakuomba mzidishie katika hasanati zake, lakini akiwa mwovu tena, Kiswahili chepesi, utajuana naye mwenyewe. Fatajawaza anhu, mwepushe, msamehe. Lakini ile msamehe kwa kuwa tumeanza ikiwa, manake hatuna uhakika. Sasa bwana anakuambia unashughulika na mwili ambao mwisho wake ni hasara, anatukumbusha inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha. Sasa wakati wewe geuka sasa, achana na kushughulika na mwili wako, shughulika na roho yako. Kwa sababu gani? Innaka biruhi la biljismi insanun, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya roho, sio kwa sababu ya mwili. Na ndio maana ukifa tunaambiana huu ndio mwili wa fulani fulani, mwenyewe manake hayupo tena. Huyo ni roho, sio mwili. Sasa mwili huu unaohangaika nao huu ndio mwisho unaokuja kukufelisha. Unachotakiwa wewe ni kuhangaika na roho yako. Vipi utahangaika na roho yako? Ndio ile alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Matendo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi, kullu nnasi yaghdu, kila mtu anarauka, anadamka kwenda kutafuta maisha yake. Nanyi mnadamka kwenu kwa kuja mjini Kariakoo, wanatoka Kariakoo wanakwenda huko, lakini muelewe kwamba yale mnayoyafanya yale, fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, ni biashara tunaoifanya, aidha tutoboe ama mwisho wa siku tuangukie pua. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao matendo yao ni bidhaa thamani na yenye thamani zaidi katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa la kulishika, tuzingatie khutba katika utendaji wetu wa kila siku. Ndio maana hizi khutba, wala hazina maana nyingine, kwamba leo umekuja umechukua hili umeweka katika kambo yako ya utendaji, wiki ijayo ukija utapewa lingine, ongezea. Wiki inayokuja, maana yake katika mwaka mmoja unazo zaidi ya Ijumaa 55 za kupewa mafunzo kuhusiana na dini yako, za kupewa utaratibu wa maisha yako. Basi hakikisha utaratibu ule unakwenda katika njia sahihi na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize kwa kusoma dua kama ilivyo ada, kwani mambo yetu yanakwenda kwa kumwomba Mwenyezi Mungu na kumlilia yeye Tabaraka wa Taala, kila mmoja kwa yake aliyokuwa nayo. Tusomeni Ayatul Kursi, Alam Nashrah na sura tatu kama ilivyo ada, pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nia tulizokuwa nazo Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilafi Quraysh wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ilafi Quraysh ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya awwal al-awwalin.